Ibada ni kuanguka mbele ya, ni sawasawa na ninakuheshimu, ninakuelewa wewe ni nani, na ninajua wewe una nafasi gani kwangu, na unaweza ukanisaidia nini, ama wewe una uwezo kiasi gani wa kunizidi. Kwa ukifika kwa maaskari utakuta akipita kamanda lazima, na usipofanya wewe maana yake umekosea, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ibada ama kuabudu ni sawasawa na kuonesha ishara fulani ya yule unayemwabudu ama unayemfanyia ibada kwamba ana uwezo ama ana nguvu kiasi gani kwako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huyu anasema ni neno la Kigiriki lenye maana ya kuanguka mbele ya. Sasa mbele ya nani? Maana ibada ziko za aina nyingi. Lakini leo mimi naongelea ibada ya kumwabudu Mungu wa kweli, Yehova.
Amina sana. Amina sana.
Haleluya.
Amina sana.
Sasa ambaye Biblia inasema ni Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya Mtishbi, Mungu wa Elisha.
Amina sana.
Haleluya. Lakini leo ninahitaji huyu Mungu wa Eliya Mtishbi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu abadilike awe Mungu wetu.
Amina.
Maana akiendelea kuwa Mungu wa baba yetu Ibrahimu, lini atakuwa Mungu wetu? Akiendelea kuwa Mungu wa mchungaji wako tu, lini atakuwa Mungu wako? Maana kuna wakati utakuwa uko peke yako.
Ndiyo kabisa.
Maana kuna wakati utakuwa unajitegemea, hutokuwa na mchungaji na hutopata nafasi ya kumpigia simu akuombee.
Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Lazima ujifunze kuanguka mbele ya Mungu huyu.
Amina.
Lazima ujifunze kumwabudu Mungu huyu. Lazima ujifunze hata kama unatembea barabarani unaanguka mbele ya Mungu. Lazima ujifunze hata ukiwa chooni unaanguka mbele ya Mungu. Lazima ujifunze hata ukiwa kwenye biashara, ukiwa shambani unamwabudu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kumwabudu Mungu. Wakati wananielewa. Lazima ujifunze kumwabudu Mungu. Jana nilikuwa naongea na mama yule, mama yangu yule, mke wake na mchungaji Evarista. Namwambia mama, sikia, hamna kitu kizuri kama kuishi sehemu ambako hamna Mkristo hata mmoja. Haleluya. Yaani nikiongea hivyo kuna watu wanaweza wakanishangaa. Lakini hakuna kitu kizuri ambacho nilijifunza kwenye maisha yangu kama kuishi sehemu ambako hamna kanisa, hamna mtu hata mmoja anayekusapoti, hamna hata mtu mmoja ambaye atakwambia Bwana Yesu asifiwe ama kukushauri twende kwenye ibada. Hamna kitu kizuri nilichokiona kama kile. Ninaongea hivyo kwa sababu nimeishi hivyo. Haleluya. Na nilijifunza mambo mengi. Nini nataka nikwambie? Maana yake unapomwabudu Mungu usimtegemee fulani. Haleluya. Usimtegemee mwenzako. Nenda kwenye ibada. Mwabudu Mungu peke yako. Mtukuze Mungu peke yako. Anguka mbele za Mungu peke yako. Haleluya. Kuanguka mbele ya. Umeshanielewa? Kuanguka mbele ya. Anasema kuanguka mbele ya au kuinama mbele ya. Kuabudu ni mtazamo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu ni mtazamo. Na ndio maana ukiabudu asilimia kubwa tunaonekana sisi vichaa. Haleluya. Asilimia kubwa tunaonekana sisi ni mtazamo wa kiroho. Ni namna fulani ambayo mtu anajiona, ama ni namna fulani ambayo mtu anaiona katika ulimwengu wa roho ambayo ni tofauti na ulimwengu wa mwili. Ni namna fulani mtu ni kama amejitoa ufahamu, ni kama haeleweki, Unajua uwezo ukawa wewe sio kichaa ukasimama mbele za watu ukavua. Lazima kwanza uwe kichaa. Aidha umelewa au kwa namna yoyote ile. Uwezo ukasimama ukavua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kusimama mbele za watu ukaongea habari za Yesu, lazima uwe kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uvae namna fulani ya tofauti.
Ndio.
Lazima ubadilike. Lazima uvae nguvu fulani ya kimungu.
Ndio.
Na ndio maana kwenye Waefeso 5:18 Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali kwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Maana ndani ya mvinyo mna ufisadi, lakini ndani ya Roho Mtakatifu iko nguvu ya ajabu, iko nguvu ya tofauti.
Amina.
Ndio maana Yesu aliwaambia hivi, nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Uyahudi hata mwisho wa nchi. Huwezi kuhubiri mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ukiona nimesimama, nina nguvu fulani ndani yangu inayonisaidia kuniondolea woga. Hata ningesimama mbele ya rais nitaongea, hata ningesimama mbele ya mkurugenzi nitasema, hata ningesimama mbele ya wachawi na leo wanasikia nitasema, maana nina nguvu ndani yangu. Haleluya. Yes. Haleluya. Nguvu ya kuabudu. Haleluya. Haleluya. Nguvu ya Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Unajua wakati ambao huwa tunakaribishwa kusimama huko, yani unakuja kama vile hatujielewelewi. Unaona kama vile nguvu hamna. Mimi nakwambia nimekuja bila hata kunywa chai, nilikuwa nahisi njaa. Kuna watu wanacheza masaa. Yaani anacheza spidi ni ile ile. Muziki ni ule ule. Nguvu ni ile ile. Kuruka ni kule kule. Maana yake ndani yake kuna nguvu fulani. Haleluya. Nilikuwa naangalia mtu anacheza huyu, yaani mpaka hata choki vile vile. Haleluya. Kuna siku niliwahi kucheza kanisani nikiwa chuo. Unaona hiki kisigino hiki kilipasuka mpaka kule. Alafu mimi nikakaza.
Mungu wake.
Unaelewa? Yaani unacheza watu wanaweka hela. Yaani zile hizi zinazitamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko nguvu ya Mungu ambayo ikiingia ndani ya mtu anayeabudu lazima anakuwa tofauti.
Amina sana.
Lazima anakuwa tofauti. Unajua nyie, lakini nilikuwa nafundisha kwangu kule, naambia Bwana nina watoto huko. Kuna vitu mimi nikaongea. Haleluya. Lakini Biblia inasemaje? Kanisa ni bibi harusi na Kristo ni bwana harusi, ndio? Haleluya. Sasa bibi harusi ama mwanamke anajisikiaje anapokutana na mwanaume? Hivyo hivyo, sawa? Ndivyo kanisa linavyokuwa linapokutana na Kristo. Yaani hata kama ungekuwa umechoka, mwanamke hata kama angekuwa amechoka au mwanaume akikutana na mume wake nguvu zinarudi upya. Hivyo hata ukikutana na Kristo lazima utakuwa na nguvu. Kuna bibi alikuwa anacheza hapa. Bibi sijui anacheza mpaka naogopa. Hivi. Haleluya. Amekutana na mheshimiwa. Amekutana na kamanda. Amekutana na mwenye nguvu. Haleluya. Amekutana na nguvu ya tofauti. Haleluya. Kuanguka mbele ya kuonesha ishara ya kwamba mheshimiwa, mimi ninakubali na ninaheshimu uwepo wako, ninaheshimu mamlaka ulionayo.
Amina sana. Ego
Haleluya. Umeshanielewa? Biblia inasema wanawake wa zamani walivyo
Walipowaheshimu waume zao na kuwaita Bwana. Unajua mchungaji haisemi Bwana ile ndogo. Kuna mtu jana aliandika kwenye Biblia kwenye grupu fulani,
Ni Bwana kubwa
kemea kwa jina la Bwana. Mimi nikamuuliza, kwa jina la Bwana? Mimi sifurahi nikiona unasema kwa jina la Bwana au Bwana Bwana asifiwe. Ongeza Bwana Yesu
Ego.
Asifiwe. Hata mimi ni Bwana.
Unaelewa?
Hata wewe ni Bwana. Biblia inasema wale wanawake wa zamani waliwaita
waume zao Bwana,
ile ya herufi kubwa, ile Bwana ya mheshimiwa mwenyewe.
Unajua kwenye Biblia ukikutana na Bwana kubwa ile, pale kuna Mungu ama kuna Yesu. Haleluya. Sasa unapoanguka, manake unapoabudu unaanguka mbele ya Bwana mwanaume Yesu, si ndio? Swali limekuja. Unaelewa? Haleluya. Hebu tuende sasa. Jamani. Mungu nisaidie mvua inyeshe wasiondoke. Upige mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nitasimulia ili kupunguza umbali wa kwenda mbali. Nini maana ya ibada tumeangalia, si ndio? Tumesema tutazungumza, kitabu chetu kitakachotuongoza ni Yohana 4:22 mpaka 24. Haleluya.
Hizi ni habari za Yesu Kristo alipokutana na mama Msamaria. Yesu anapokutana na mtu, anapokutana na wewe, kuna mambo fulani mnazungumza, kuna mambo fulani mnabadilishana, kuna mambo fulani mnashirikishana,
si ndio? Umeelewa?
Alipokutana na mama Msamaria kwenye kisima, wakati mama ameenda kuchota maji, Biblia inasema Yesu alianza kuzungumza na yule mama. Na kumbuka yule mama Msamaria alikuwa, tuseme alikuwa ni kahaba,
si ndio? Maana ukiendelea historia inaonyesha alikuwa na wanaume 6. Sawa? Maana Yesu alifika sehemu akasema niletee mume wako. Akamwambia sina mume. Yesu akamwambia hivi, umesema vyema, maana umekuwa na wanaume watano. Umekuwa na wanaume na yule uliye naye, yani uliye naye sasa hivi sio
wa kwako. Lakini Yesu akaongea habari za kumwabudu Mungu. Yule mama wakaendelea.
Maana kwanza alikuwa amefikiri tayari nimepata kaidi sana, si ndio? Kama kawaida yake. Wakaendelea kuzungumza. Mama akamwambia, ninyi mnasema kuabudu, wanaoabudu ni watu gani? Wayahudi.
Yesu akamwambia hivi, ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu kile tukijuacho. Bwana Yesu asifiwe. Maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Na akamwambia hivi, saa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa ibada takatifu na ibada ama kuabudu ambako anayeamini anatakiwa afanye ni kuabudu katika roho na kweli.
Haleluya.
Ni kuabudu katika roho na kweli. Wakati mwingine tunasema ni kuabudu kwa kumaanisha kuabudu. Ni kuabudu Mungu kweli. Ndani ya mdomo wako unatamka, lakini na moyo wako una ushirikiano na mdomo wako.
Sawa?
Unaabudu. Unachokitamka kwenye mdomo ndicho kilichoko ndani ya moyo wako.
Sio kama sasa hivi inawezekana tuko kwenye ibada, nusu ya kanisa zima wako nyumbani. Maanake umehama tayari, si ndio? Channel haishiki, inaanza kushika chenga chenga. Yesu akamwambia hivi, waabudu halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mama akasema sisi tulizoea kwenda kuabudu kwenye mlima ule,
Kwa hiyo mama alikuwa na ibada za mazoea. Ili nimwabudu Mungu lazima niende kwenye mlima. Ili nimwabudu Mungu lazima niende kanisani Yerusalemu. Na ndio uliokuwa utaratibu. Maana hata Yesu alisafiri akaenda kuabudu Yerusalemu na wazazi wake. Mpaka ikafika wakati wakaachana na wazazi, Biblia inasema. Haleluya. Walipoachana, Biblia inasema wametembea mwendo wa siku nzima, wanageuka mtoto hawana. Wakadhani amepotea, kumbe wao ndio wamepotea. Kuna watu wanaabudu lakini wamepotea. Kuna watu wanafanya ibada lakini wamepotea. Hawa watu walikuwa wanatoka kwenye ibada, wamefika sehemu Yesu hawana, wakaanza kumfuatilia. Wamefika wakidhani amepotea, akawaambia imenipasa, kwani hamjui ilinipasa kuwa nyumbani mwa baba yangu?
Wangapi wako kwenye nyumba ya baba yao? Haleluya.
Hamkujua ilinipasa niwepo nyumbani mwa baba yangu? Ninyi mnasema nimepotea, mimi sijapotea, waliopotea ni ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ilikuwa ni kanuni ya kwenda kuabudu. Sasa Yesu anakuja analeta utaratibu mpya. Hakuzuii kuja kwenye ibada, lakini anakwambia wakati unapomwabudu Mungu unatakiwa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili wewe unamwabudu Mungu.
Ndio.
Umelala kitandani, wewe unamwabudu Mungu. Unatembea, ndani yako kuna ibada. Maana Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Mungu, mwili wako ni nyumba ya Mungu.
Amina sana.
Ungempigia Bwana makofi ya sifa na utukufu.
Kuabudu katika roho na kweli.
Kila aliyeokoka nyumba, mwili wake ni nyumba ya nani? Ya Mungu.
Kila aliyeokoka mwili wake ni hekalu la nani?
Sasa usisubiri kuja kanisani ndio uabudu. Kuna siku utaamka unakuja kanisani unakuta kanisa limevunjwa vunjwa. Halipo. Haleluya. Ndio nimesema ukienda sehemu hamna walokole huwezi kuabudu. Maana wewe kuabudu kwako ni kwa mazoea. Huwezi kufanya ibada maana wewe kwa ibada yako ni ya mazoea.
Yesu akamwambia hamtaenda tena kwenye milima ile wala kwenda Yerusalemu, bali mtamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu mwenyewe ni roho, na hao wamwabudu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amina sana.
Haleluya. Hapo nitoke, si ndio? Jamani, inakata kiu. Faida ya ibada. Na kwa nini tunaabudu? Tulisema ni agizo, si ndio? Waebrania 10:25. Biblia inasema wala msiache kukusanyika, si ndio?
Ndio.
Mimi pastor, mwaka jana, sijui mwaka juzi, nilikuwa natafuta tafsiri ya kwa nini tunakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi akili yangu ya kawaida ikaniambia tunakuja kanisani sio tu kwamba tunakuja kuabudu.
Amina.
Sawa? Tunakuja zaidi ya kuabudu. Wiki nzima tulikuwa tunaabudu. Kwa tunapokuja kanisani tunakuja kushirikishana. Haleluya. Kama nilikuwa namwambia mchungaji anatakiwa niambukize upako. Kwa hiyo tunakuja kushirikishana. Huyo ana neno la kuongea, huyo ana neno la kuongea, huyo ana jingine la. Tunapokutana kwa pamoja kama kanisa mkusanyiko, manake tunaujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Malizia. Hamna uliofika.
Ya wengine.
Waebrania 10:25.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane
Tuonyane
Na kuzidi kufanya hivyo
Na tuzidi kufanya hivyo
kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa
kwa kadri inakaribia
wakati muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa tunakuja kukusanyika. Sawa? Anasema ni desturi.
ya wengine.
Wengine. Kwa hiyo desturi inaweza ikabadilika, lakini lengo likabaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Naona hatutakiwi kuwa na siku ya kukusanyika. Kuna wakati ifike sehemu mama cha kulala. Kuna wakati ifike sehemu hata Jumapili ibadilike iwe Jumatatu.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ifike sehemu hii Jumapili ibadilike, ibada iwe inafanyika Jumatano.
Watu wanakuja Jumatano wanapiga ibada,
Jumapili wako shambani, si ndio? Huku ni kuabudu. Hizi ni siku. Umeelewa? Ninyi si mnawakataza watu wasiende mashambani. Ukienda shambani ni dhambi. Ukienda shambani ukilima unatafuta nini? Chakula. Ukitoka hapo unafungua duka, unaenda na mjajaroni, unatafuta chakula kama wa shambani. Sio dhambi, ni dhambi. Wote tukiweka Jumapili hamna kwenda shambani, hamna kufanya kazi, tuwe kama Wasabato, hamna kufungua duka, hamna kusafiri, hamna kwenda mjajaroni.
Haleluya! Kuabudu katika roho na kweli, ambapo hakuangalii siku, haiangaliwi Jumapili wala Jumatatu, Jumamosi wala siku yoyote, ni kuabudu katika roho na kweli. Kuabudu kusiko kwa kuwaonea watu. Unafungua duka, unauza, unaingiza hela, mtu anaingia shambani unamtenga kwa sababu ametenda dhambi, amefanya kazi siku ya Jumapili, na wakati wewe naye ulikuwa kazini, mjajaloni, unaingiza hela mfukoni. Kuabudu katika roho na kweli. Haleluya!
Usinipige mawe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yesu alikuja akasema tunatakiwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tukirudi kwenye Sabato, sheria ya Sabato, ukiamka siku ya Sabato unatakiwa unachukua jiwe unarusha, litakapoishia hutakiwi kutembea kuzidi yale maeneo. Siku ya maandalio ya Sabato, ukienda kwa Msabato, hata kama unamuomba kisu hawezi kukupa. Na ndio maana Yesu alipokufa, kwa sababu ni Sabato, walimtoa msalabani mapema sana, ili tuingie kwenye maandalio ya nini? Vinginevyo Yesu asingezikwa. Yaani tungesubiri Sabato inaisha, sababu amekufa Ijumaa, tungesubiri Sabato inaisha, Jumamosi jioni ndio wanaenda kumzika. Huo yuko kwenye mti msalabani na ndege wameshamdonoa donoa na macho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yote angejitokeza kumtoa, wanampiga mawe. Wanampiga, Amevunja Sabato.
Amevunja Sabato.
Wangapi tunavunja Sabato huko? Nyote mnavunja. Mpaka hapa tunaenda mjajaroni nyie. Sasa unasemaje? Mimi siku kiamka asubuhi na nikuta niko shambani napiga jembe, usiniambie wewe umekosea. Anza kujisemea wewe ndio umekosea. Mbona unaenda mjajaroni kuingiza hela? Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuabudu katika roho, naongea ibada yenye nguvu na ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia ibada inakata nini? Yohana 7:37 Yesu alisimama akawaambia hivi, yeyote ambaye ana kiu aje kwangu. Sasa ninapoongelea kiu siongelee kiu ya maji. Na ndio maana huyu Yesu wakati anaongea na Msamaria, Msamaria alimwambia hivi, nipe hayo maji ili ninywe, nisipate tena, nisije nikarudi hapa kisimani kuchota maji. Haleluya.